Baby, sasa mbona unaondoka hata uwagi?
Nikuage wewe? Hivi mwanaume kabisa anatoka ndani ya nyumba yake anakwenda kwenye mihangaiko yake kukutafutia wewe kula, unaanza kuniuliza. Jackie.
Mume wangu, nimeuliza tu, sio kwa ubaya.
Jackie, nilishakueleza tangu awali kwamba sihitaji kuulizwa na wala sitaki kujajiwa. Fanya yako na mimi nitaendelea kufanya yangu. Vinginevyo sihitaji maswali wala nini.
Mume wangu, haya maisha mpaka lini?
Kelele wewe! Maisha mpaka lini wewe na kuhusu nini?
Kwa ndo unaenda kwa yule alokupigia
Hilo linakutakia, unalitakia nini? Unalitakia nini wewe?
sio sawa.
Aha, sio sawa eh? Sasa kwa taarifa yako fupi, upande wako iwe sawa, si sawa, mimi kwangu ni sawa. Hilo ukae ukijua, na sina time tena na wewe. Fanya yako na mimi nafanya yangu.
Shemeji, hii ni ndoa, na mara zote watu huingia kwenye ndoa wakitarajia kupata furaha, amani na upendo, lakini sidhani kama ndoa yako iko sawasawa na ndoa za watu wengine, kwa sababu kwako nayaona maumivu tu na machozi mara zote. Kwani ni mbivu tamu kiasi gani ambazo unatarajia kuzila kwa kuvumilia ndoa yenye maumivu kama hii?
Jackie, unajua ni mwanamke pekee maishani mwangu.
Wewe ndio mwenye maamuzi sahihi na maamuzi ya mwisho. Mimi sidhani kama ni sawa maisha ambayo kakaangu anakufanya unayaishi humu ndani. Mimi natamani kukusaidia, lakini sina kitu cha kufanya zaidi ya kuongea tu na kukushauri. Lakini wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Ridhisha moyo wako kwa faida. Najua moyo wako unataka uwe na brother, lakini unaumia. Unaumia sana. Sasa kwa nini kung'ang'ania kitu ambacho kinakuumiza? Ndoa ni furaha, ndoa sio vita. Ndoa ni amani, lakini wewe hauna amani. Unanielewa shemeji?
Nimekuelewa.
Ya, sio wakati wa kulia, ni wakati wa kufanya maamuzi sahihi. Okay shemeji. Jitahidi hata ule basi.
Sawa shemeji yangu.